Ni asubuhi sana nimeamka nikiwa na vibe la kutosha. Niliangalia kitanda cha karibu yangu ndani ya hostel ya wasichana chuoni. Nilimwona rafiki yangu akiwa busy anasoma Biblia. Baada ya kuamka, nikaona sina haja ya kumsumbua. Niliteremka kutoka kitanda cha juu ninacholala, nikaenda kitanda cha chini na kuanza kumwamsha roommate wangu aliyekuwa akikoroma. Faima, niache, alizungumza baada ya kugundua kwamba atakuwa ni mimi. Sauda, hata jana hukuswali, kumbuka hilo, nilimwambia na kisha nikaelekea bafuni. Huko nilishika udhu haraka sana nikarudi room na kupiga raka zangu mbili za kumshukuru Mungu. Baada ya kumaliza, niliona tayari Bless aliyekuwa akisoma Biblia amemaliza. Ameshavaa nguo za mazoezi. Nilimwangalia akaniambia, unachelewa kwa ishara. Haraka sana nilivaa tracksuit yangu na raba zangu na kisha tukatoka mbio kuelekea uwanjani. Lakini kabla tujafika uwanjani, Bless alisita kukimbia. Vipi Bless? Tangulia tu, alinijibu na kisha nikatangulia. Baada ya Bless kusimama, alimuona kijana mmoja aliyekuwa akimhusudu sana. Kijana yule alionekana yupo serious sana na mazoezi ya kukimbia. Alifika mbele ya Bless akasimama. Nilijua utapita mbio. Sipo hivyo. Labda kama umeacha. Msalimie Faima. Mwambie akitoka mazoezini atanikuta. Wazalendo lecture namba 16. Mwambie awahi kabla sijachukia. Sawa. Alimshika Bless shavu na kuendelea kukimbia, huku akimpa ishara asisahau kuniambia. Bless alitikia kiunyonge sana na kisha karejea bwenini, na ratiba za mazoezi zikafia hapo hapo. Trainer wa mazoezi alikuwa busy kutuzuia kuingia katika uwanja wa mazoezi mpaka kila mmoja atimize raundi 5 kuzunguka uwanja. Nilikuwa hoi kwa raundi 2 tu, tayari nilishika tumbo. Utakoma ukiendelea kujishika tumbo. Badala uongeze juhudi kukimbia, unajishikashika tu hapo, alinisemesha mmoja kati ya wenzangu ambao nilikuwa nao nikikimbia. Blessing naye hatafiki. Mimi nishachoka hapa. Ni kujichomeka tu kimya kimya uwanjani. Taratibu nilifanikiwa kujichomeka. Trainer aliniona lakini alinikaushia. Mazoezi ya viungo yalianza hadi kijasho chembamba kikanitoka. Ukawekwa muziki wa mazoezi, ndio nikajikuta nanogewa kabisa. Amazing. Sielewi vibe la leo nalitunza vipi? Nilijiongelea mwenyewe. Haikuchukua muda, saa 12 za asubuhi tayari tulimaliza mazoezi, kila mmoja alipitia chupa yake ya maji. Nikawahi headphone zangu na kuanza kutimua kurudi room kwetu. Atanieleza kwa ufasaha kwa nini hakuja kwenye jogging. Nimemsubiri vya kutosha alafu hajatokea. Nilijiongelea. Nilifika rumu nikakuta mwenzangu kashaoga na tayari kabadili mavazi, kavaa kivingine kabisa, akiwa anachana nywele zake zile ili kusudi apate kuzibana. Aligeuka kuniangalia na huku akinichekea. Unamchekea nani kweli? Na ulichokifanya wewe wa kunichekea mimi? Blessy, wa kunichekea? Kwani kuna nini? Alichukua simu yangu na kuifungua na kwenda upande wa SMS. Kwenye keyboard akaniandikia, Wazalendo A lecture room 16, unasubiriwa na Clinton. Aliposema hivyo nilistuka sana. Sitaki, siendi, achukie, avimbe, apasuke, siendi. Ehe, na tena kamwambia hivi, leo nipo busy sana, kuna sehemu muhimu natakiwa kwenda. Au sio hivyo, mwambie kwamba nimepata boyfriend ananitoa out leo, anaenda kunitambulisha kwa marafiki zake.
Nani tena huyo? Kapata boyfriend wa kumtambulisha kwa marafiki zake? Yaani wewe Faima ndo katambulishwe? Alizungumza Sauda akiwa anatoa ndoo ya maji kutoka bafuni. We naye unaniwangia? Nilimjibu na kuachana naye nikamrudia Bless. Bless, tafadhali mwenzio. Siwezi kufanya hivyo. Unajua kabisa nipo chini ya miguu yako. Baada ya kumwambia hivyo aliniangalia sana na kisha akaitikia kwa kutikisa kichwa. Afadhali sasa. Sauda, leo tunaenda mnadani, ngoja nioge. Nilimwambia Sauda. Blessy akageuka kuniangalia na kisha akachukua begi lake yenye daftari mbili tatu na kisha akaweka mgongoni na kutoka nayo nje, ishara kwamba anakwenda kujisomea. Baada ya kujiandaa nikavaa buibui langu nililoliamini sana. Nikamwambia Sauda hawai, maana kama nikijikagua kagua sana na tayari kapendeza sana tu mbona. Mbona naye anaonekana. Tulitoka siku hiyo, wanafunzi hawakuwa wengi chuoni, maana ilikuwa ni siku ya weekend. Mimi na Sauda hatukuhitaji hata kupanda bajaji. Tulitembea kwa miguu siku hiyo hadi miguu ilipauka. Tulizurura na kitu tulikwenda kununua kimoja tu. Mimi nilienda kununua sabuni ya kuogea. Sauda alikwenda kununua perfume. Ila kupiga misele ilikuwa ndo kazi kubwa sana siku hiyo. Kwa nini umemwambia vile Bless? Sauda alinihoji. Yaani vile kiaje? Vile kuhusu Clinton. Umeongea makusudi sana kwa sababu unajua kabisa Clinton anakupenda. Ndiyo, kwa sababu nimemtuma Blessy. Nadhani unaelewa. Kwa nini sasa? Kwa sababu Blessy pia anampenda. Sauda, wewe ni mwenzetu na unatuelewa vyema. Mimi na Blessy ni watu ambao marafiki tangu first years, second year. Siwezi kuruhusu mambo yaingiliane. So unajua namna tunavyopendana. Kwa hiyo siwezi ruhusu apate maumivu kwa sababu yangu. Ni kweli, ni kweli kabisa humpendi Clint. Niambie. Nilimziba mdomo asizungumze. Embu mengine aache. Sio mpaka uyaseme. Nilimwambia akautoa mkono wangu mdomoni. Kuna mahusiano mengine ukiyakurupukia hata kikuponyoka yanaumiza sana. Ila unasahau. Ila sio mahusiano ya urafiki. Usijidanganye Faima. We naye, hebu achana na hayo mambo. Mimi ni binti wa Kiislamu ujue. Nitaanzisha mahusiano pale ambapo nitaweka mambo yangu sawa na kujua kabisa naenda kuolewa. Simaanishi mahusiano ya kimapenzi, bali namaanisha urafiki wako. Chunga usije kuwa unafiki. Kauli yake iliniuma sana. Nikajua kabisa anamsema vibaya Bless. Sikuyaweka maanani maneno yale. Nikaamua kumpuuzia, nikaendelea kuudharau. Tuliendelea kudhuru katika jiji la Mbeya kwa kutembea huku na kule, na kisha tukarejea chuoni. Tulipofika chuoni tulimkuta roommate. Alikuwa ni mwingine akiwa busy anafuma shuka lake la Kigoma. Jina lake alikuwa anaitwa Ines. Ines, sitaki kelele Sauda, unanichanganya ujue. Na unajua kabisa sasa ni biashara ni ngumu. Kwa nini unanichanganya bwana? Samani, okay. Kama ni njaa sijui. Kama umeagiza msosi tayari? Ah, bwana. Ndio nimeagiza, angalieni kabatini huko. Alituonyesha ishara chakula kilipo. Tukawahi kuchukua kula. Nikiwa nimekaa ikaingia meseji katika simu. Ulichonifanyia sijakipenda. Unamtumaje rafiki yako kwangu? Hata kama umepata boyfriend, ndio ushindwe hata kuja kunisikiliza. Ujumbe wa Clinton ulinitia mawazo sana. Ila nikakumbuka siku nimekutana naye juzi juzi tu. Blessy alishindwa siku mbili sana kunisemesha. Sasa vipi nikiwa karibu yake tena? Sitakuwa balaa. Kimoyomoyo nilijisemea mapenzi ni mihemko, huja na kupotea. Ila rafiki wa kweli katika hii dunia wa kushirikiana naye siwezi kumwacha. Siwezi kutengana naye wala kugombana naye. Siwezi kuzinguana na Bless eti kisa Clinton Ili hali akitoka kwangu atakutana na warembo wengi zaidi yangu. Msikilizaji, mimi naitwa Elnaidi Fantastic. Ndiye nikusimulia na ndiye nimesimama katika mic yako. Ni follow Instagram natumia @officialnai_tz. Lakini twende TikTok natumia Elnaidi Fantastic. Nambari ya simu ni 07 88 86 15 19. Mwandishi wa simulizi yetu ni Sumaiya Mwendo. Nambari ya simu nitakutajia mwisho. Tuendelee. Mida ya jioni nikiwa lecture room. Kwenye group discussion nipo na group moja na Clinton. Alifika akakaa pasipo kunisemesha, ile hali sio kawaida yake. Eti kanuna. Na vimba pasuke mi wala hata inumi. Nilijisemea kimoyomoyo. Nikaendelea na hoja zangu za group. Alikuwa ni admin kwenye group letu, lakini hakuwa akizungumza chochote na sio kawaida yake. Tulijadili assignment yenyewe mwisho wa siku. Baada ya kupata pointi za kutosha nilipewa niandike. Haikuwa ya kutype. Nilijitenga kidogo na wenzangu, wao wakaendelea kusoma kivyao. Baada ya kuandika nilimkabidhi admin ambaye ni Clinton pamoja na majina ya washiriki. Aliangalia akaanza kuyakopi upya na kisha akabadilika vya juu baada ya kunitoa mimi. Mimi sikujua hilo maana tayari kazi yangu iliisha. Nikiwa nimekaa zangu kivyangu vyangu tu, Blessy alinitumia message kuniuliza nipo lecture room ngapi. Nikamjibu na kumpatia location, akanijibu anakuja. Nikasema sawa na kusubiri. Baada ya kumjibu Blessy niliinuka ili nielekee lecture niliyokuwa nimemuelekeza. Maana nilimdanganya ili kusudi aje amkute Clinton mule ndani, itakuwa tabu kwangu. Nilipokuwa natembea Clinton aliniwahi akanishika mkono haraka sana. Nikamtoa na kuelekea nilipokuwa natakiwa kwenda. Alinifuata nyuma ili ajue na kwenda wapi kukutana na nani pia. Maana nimenyanyuka baada ya kuiangalia simu yangu hiyo. Basi hivyo moja kwa moja akajua kwamba ni boyfriend wangu mpya anataka amjue. Aliingia kwenye room akakaa nyuma yangu kimya kimya, akiwa kashusha pullover yake aliyokuwa amejifunika usoni, hataki agundulike. Alikuja Bless akiwa anacheka sana balaa, na mimi pia nikajikuta namshangaa sana. Vipi kwani? Nilimhoji maana sio kwa furaha hiyo. Huwezi amini nimekimbia room. Sasa kwa nini ukimbie? Sauda bwana, si amempiga mtu huko sasa? Huwezi amini ndio kafatwa. Alipojikausha tu kama mgonjwa vile, nimecheka. Basi nilijikuta nacheka. Tulicheka sana balaa, kwa sababu balaa la Sauda nalijua, ila nikajiuliza sijui atakuwa kampigia nini yule. Kampiga nani kwani? Nikikwambia hutaamini. Sasa nisikuamini nini tena shogangu? Sasa unakumbuka yule mkaka katika grupu letu aliyekuomba namba za lazima? Alikulazimisha unaomba namba ukamnyima. Akachukua kwa lazima, unamkumbuka? Kennedy. Huyo huyo sasa. Leo bwana kaingia kwenye anga za Sauda. Wakati huo Sauda alimtunza kitambo toka nichapia mtu. Nimecheka mimi. Nimeshindwa kuzuia wala kuamua. Sauda kampiga mkaka watu kama anampiga msichana mwenzie. Ehe, ikawaje? Ndio kijana watu kaenda kumuta kaka yake yule lecturer wa kule commercial knowledge. Nimecheka. Nilijikuta nimeziba mdomo huku nikiwa siamini anachokizungumza Bless. Ha, ndio hivyo shoga yako. Kaja anajifanya upo hoi kapandisha majini. Na sasa hivi kajilalia huko lecture, kakazana kabisa kumwamsha aeleze kipi ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Lecture kakomana kwa maana navyokuambia mtu kajifanya mezimie eti ana majini. Niliposikia hivyo nikaona hapana, siwezi kupita na uondo, nikainuka mbio. Sasa unaenda wapi nawe? Ah, bora ningemkaushia tu. Ameniacha mwenyewe hata simuelewi. Naye mwenyewe aliinuka akanifuata baada ya kuchukua vitu vyake vyote.
Clinton baada ya kuona hivyo tumuondoka naye mwenyewe akaondoka kwenda zake kulala. Nilipofika rumu nilimkuta lecture kakazana sana kufanya maombi. Akihisi kabisa Sauda atakuwa na majini. Nikajua sasa hapa kimbembe, la sivyo hatulali. Lecture, mimi najua namna ya kuwatuliza kupitia imani yetu. Nikamwambia lecture. Na huko Sauda akisikiliza sauti na kuzidisha kelele kama mwenyewe. Yaani ni kama mtu mwenye mapepo vile. Kaona upako sasa. Fanya hivyo basi, maana namhofia sana. Unajua sisi walokole tunajua kupambana nayo sana haya. Sasa sijui kwa nini kwake imeshindikana. Lecture alizungumza. Itakuwa ni kwa sababu ya imani kuwa tofauti. Baada ya kumwambia hivyo kweli. Basi baada ya kumwambia hivyo kweli akatulia. Lecture akatupisha. Nilimsogelea Sauda akiwa anajifanya akachukizwa na mimi. Nikamshika kwenye komwe nikiwa namaanisha kuyatuliza. Tulia Sauda, tulia. Alianzisha milio ya hovyo kama mtoto akiwa amelia muda mrefu sana. Alafu hataki kunyamaza. Pumbavu wewe, unazipima imani za watu. Ngoja aje akushike. Nilijisema kimoyomoyo, lakini ilikuwa. Nilimgusa kifuani nikafumba macho nikajifanya nipo busy sana muombea dua. Na kumbe ni mwongo mtupu. Baada ya muda Sauda alishusha sauti nzito sana na kujifanya amelala. Na kisha lecture akaniangalia sana. Ndio baadaye nikaanza kumuita. Sauda dada. Sauda? Nilipomuita akaitika kiunyonge. Umeamka? Kwani nimekuja kulala saa ngapi? Na kwa nini lecture iko hapa? Alijiuliza mwenyewe, ikabidi Bless aingilie kati. Ni kwa sababu ulipitia shida kidogo. Ndio maana lecture amekuja kukusaidia hapa. Kunisaidia? Ah, kwa nini nilidondoka nje? Akaanza kujililisha kama kweli. Ikabidi sisi tujifanye tunambembeleza sana. Tulimbembeleza sana kiukweli. Hapana mdogo wangu, hapana. Wala hata kuanguka, ulipata tu shida ya kawaida. Yaani ulizimia. Lecture alikuwa mjanja sana kumdanganya. Na kumbe Mayoane yeye ndo kaingizwa mkenge. Kumbe nilizimia tu. Kidogo niogope. Alishusha pressure. Basi lecture aliaga na kuondoka zake. Akahisi huenda sababu za Sauda kumpiga mdogo wake ni kwa ajili ya majini. Baada ya lecture kuondoka, kila mtu alishusha pressure. Huku tukimwangalia Sauda aliyekuwepo busy kushusha pumzi zake. Siamini kama nimeepuka. We. Yani wewe, sijui lipoje litoto, lione kila siku mabalaa tu. Nilimwambia akaniangalia sana. Nimefanya vile kwa sababu yako. Kuku wewe. Yule kijana mshenzi sana. Kumbe amebeti na rafiki zake wa kutongoze. Utakayemkubalia anapokea 100,000 kutoka kwa kila mmoja baada ya boom kutoka. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi wameniona kama mkeka beti, si ndio? Wembeti ama Wasafi beti? Nilihoji kwa kupaniki sana. Ndio hivyo sasa. Kiukweli sio siri, nilijihisi kuumia sana moyoni. Kwa hiyo kumbe Sauda na ujinga wake wote hadi kupigana ni kwa sababu yangu mimi. Haya, leo nimefanya kazi kubwa sana kupandisha majini, sio kazi ndogo ujue, nikaoge mie. Alizungumza na kuondoka. Siku iliyofuata tuliingia madarasani kuendelea na masomo. Kuna kijana mmoja aliyekuja kukaa karibu yangu. Nikajikuta kumwangalia tu. Nilipogeuka kumwangalia, tukagonganisha macho. Nikainamisha macho yangu chini. Haraka sana alitabasamu. Niliinua macho yangu kumwangalia na tena akiwa busy sana, ameconcentrate na masomo. Yaani yuko busy sana na somo lililokuwa linafundishwa hapo mbele. Wow, ni kijana mmoja mrefu, mweusi na sio mweusi sana, mweupe lakini sio mweupe sana, ni maji ya kunde ama naweza sema rangi yake ni ya katikati. Ana kipua chembamba kirefu. Oh my god. Hapa ndo alinimaliza. Ana nywele nyingi sana nyeusi na ana timba pia.
Wakati na msubscribe aligeuka, nikazuga kuangalia pembeni. Nikiwa naangalia mbele kwa wakati mwalimu akiwa ameshamaliza kufundisha na amechukua vitabu vyake ameondoka. Kijana yule alitabasamu na kisha kainuka akaondoka pia. Nikabaki na mwangalia tu. Sikuwahi kumuona kwenye darasa letu hata siku moja. Haijalishi darasa letu lina wanafunzi 1000 na kitu hivi, lakini hapana, ila sura za kukaa mbele kwa mbele zimezoleka sana, haswa kwa sisi watu wafupi wafupi kidogo na wale wanaojikutaga wanapenda sana kusoma. Ila yeye alikuwa ni mgeni sana, lakini kingine hakuwa na urafiki na mtu yoyote hivyo, na hiyo ilikuwa si kawaida kwa mwanafunzi. Yaani kwamba usome darasani pasipokuwa na rafiki si kweli, japo inatokea lakini sio sana. Alitokea Clinton mbele yangu akatusalimia pamoja na Bless. Mambo poa, nikamwitikia kwa tabasamu kubwa sana hadi akajistukia. Bless za toka jana.
Safi tu, za wewe?
Ah, nzuri sana.
Umekusanya assignment?
Ya ndio.
Okay, vizuri, mimi na sepa zangu.
Niliinuka na kumwacha hapo. Fa, naomba kuzungumza na wewe. Niliangalia huku na kule nikaona watu ni wengi sana. Punde nikamkaushia, haitaleta picha nzuri. Hivyo nikasimama. Blessy akasimama ondoke. Blessy, subiri dia. Alinisubiri pasipo kujibu, na huku nikiwa namsikiliza Clinton. Nilikuwa naomba baadaye upate muda tuzungumze kidogo. Nina shida muhimu sana na wewe please. Alizungumza kwa utulivu sana na huku Bless kainamisha macho yake.
Kama nikiendelea kusimama hivi na Clinton, hatuacha kabisa maigizo yake kunirembulia sauti. Bora tu nikubali ili Bless ajisikie vibaya.
Niliwaza hivyo na kisha nikamwangalia usoni na kuitikia kwa kichwa. Oh, serious umekubali? Alizungumza kwa sauti hadi baadhi ya watu wakageuka. Na Blessy pia hadi akaniangalia sana. Nikamwonyesha ishara asifikirie vibaya, maana ni kama vile alikuwa akinitongoza, sasa nimemkubalia.
Wow, afadhali umemkubali. Umezidi kumtesa mtoto wa watu,
alizungumza Sauda makusudi.
Alafu mmeendana hatari.
Kuna mdada mwingine alizungumza na mwisho Blessy alichukia sana na kuondoka.
We Blessy, msubiri mwenzako,
Sauda alichochea sana hadi nikaanza kuona aibu na kujisikia vibaya.
Mungu wangu, nimefanya nini? Nimefanya nini kwani mimi? Kila siku kumkera tu Blessy wa watu, ana baya na mimi, kisa Clinton tu.
Mapema basi Fei, na kuomba saa 2 tu umefika, aliniambia akiwa kanishika mabega yangu, na kisha kaondoka kwa furaha sana ajabu. Nilibaki nimeduaa sielewi cha kufanya. Nilirejea rumu nikiwa na hasira sana, nikiwa na hasira na Sauda, maana alichokifanya leo sitamsamehe kiukweli.
Wewe acha tu Faima, kila siku kujikuta domo zege, na kumbe yeye anampenda. Sasa je, mambo si ndio hayo? Wacha watu wapendane, wengine tuone wivu sisi,
alizungumza na huku akijua kabisa Blessy linamuuma sana.
Sauda, umefanya kitu gani? Hivi unajua umeniuzi kiasi gani Sauda?
Nilifika nikaanza kupayuka ili kusudi Blessy anielewe kwa uzuri.
Tuliza munkari mama, hiyo ni kawaida unapozama kwenye penzi jipya kwa siku ya kwanza.
Alikuwa akizunguka huku na huko. Alikuwa akizunguka kwa hisia sana, utadhani amewekewa wimbo wa Kajol Shah Rukh Khan. Wakati huo Blessy aliniangalia, nikawa namuonyesha ishara ya kichwa, yani kwamba sivyo, asinielewe vibaya. Si anamfahamu Sauda vizuri. Blessy alimwangalia Sauda akatabasamu sana na kuzungumza.
Sauda, inaonekana wewe ushaingia katika mapenzi. Mapenzi mengi kabisa. Hadi unazijua hisia za penzi la kwanza kweli? Wewe acha tu.
Nilikuwaga kama nimewekewa washawasha kwenye miguu yangu na makalio. Kila nilipomwona mtu nilikuwa nampenda kwa mara ya kwanza, yaani unamwangalia, akikuangalia tunakopesha macho, unazuga na kisha unageuza macho kumuibiaibia. Akikuona mwendo ule ule.
Wakati Sauda anaelezea hivyo, nikakumbuka situation iliyonitokea leo darasani. Yaani hata kipindi cha leo sikukielewa kabisa. Macho yangu yalikuwa kwake.
Ah, hiyo inamaanisha hata mimi hapana, haiwezekani.
Nilijiongelea, lakini ghafla nikajikuta na kurupuka kitandani na kuzungumza.
Haiwezekani, sio kweli.
Kila mmoja aliniangalia nikajistukia mwenyewe. Macho yao yalionyesha dhahiri wanatamani kujua namaanisha nini. Ila kwa kuwa mwenyewe pia sikujielewa, nilijikuta namaanisha macho yangu. Kimya nikakaa vizuri kitandani.
Haiwezekani nini? Ndio ushapenda hivyo. Najua Clinton atakuwa anajua. Anajua kwa uba mtoto wa mtu huko alipo.
Sauda alizungumza.
Sauda, inatosha sasa. Mimi simpendi Clinton na sijawahi hata kumwaza. Sema yeye ndo haelewi.
Nilipoongea hivyo Bless alifarijika kidogo na kuja karibu yangu kunituliza. Nilipoona kanielewa nilifurahi sana balaa na kuona bora hata nielewe hivyo. Mida tukiwa uwanjani tunashangilia michezo nikiwa busy na Bless. Huwa tuna furaha sana tukiwa pamoja wawili. Ila sielewi kwa nini anapoingiliaga swala la jinsia moja tu tofauti na sisi wengine huwa hatukai sawa. Lakini ni rafiki yangu Bless. Nilimwona Bless yupo busy sana na simu yake anachati. Na alikuwa na furaha sana, nikatamani kujua chanzo cha furaha yake. Akawa anakimbia kimbia huku na kule nisione.
Jamani, sasa unakimbia hadi wapi? Tuseme tu.
Nilimwambia akasimama akasogea hadi nilipokuwa. Akaniwekea mikono mabegani na huku akigeuza uso wangu kwake.
Muone kisura chake kisicho hata na hatia. Hivi Blessy, unaweza kuficha kitu chako? Hivi yule kakaangu aliyemaliza hapa leo kasema anakuja, kuna rafiki yake yupo mwaka wa 3. Walitakiwa kumaliza naye ila yeye alipost phone. Akawa hajamaliza. Kwa hiyo ndo kaja kumaliza hapa. Kwa sababu alikuwa akifanya kazi katika kampuni moja hivi. Sasa ndo amekuja kukutana naye. Na hapa ninavyokuambia tayari yupo mjini. Na jioni atakuja kuniona hapa hapa chuoni.
Aliongea kwa furaha sana. Mpaka mwenyewe nikajisikia raha. Yaani napenda rafiki yangu afurahi.
Sio kwa mabaya shoga yangu. Hadi nimekupenda bure. Kwa hiyo utaenda saa ngapi? Saa moja tu. Saa 1 jioni atakuwa hapa kakaangu wa dhahabu. Yaani tukikutanaga tu nakuaga tajiri kwa muda mfupi. Haya sasa ukajiandae uende. Peke yangu tena? Tunaenda wote baby. Mimi tena? Ndio. Au kuna mahali utaenda leo hadi nikuache?
Nikakumbuka natakiwa muda huo nikaonana na Clinton. Sasa nikawaza kumwambia Bless. Japo atanielewa, natakiwa nikaonane naye. Ila sasa sitaki kumkwaza.
Au unaenda kuonana na Clinton?
Alinihoji. Nikajikuta nashindwa kumjibu.
Usijali, kaonane naye tu, mimi sina tatizo. Alafu yani sina kikubwa, haumpendi tu. Ujue wanaume sio watu wazuri. Anaweza akajifanya na kupenda, kumbe lengo lake akukwamisha kwenye ndoto zako. Kisha umuoni anapokaribia. Kuwa makini sana, mimi siwezi kuficha. Sio kwamba nakuonea wivu, ila sipendi anapokusumbua.
Alizungumza hivyo. Nikajua ho, kumbe siku zote huwa namwazia vibaya rafiki yangu. Ila wala hakuna cha kumpenda Clinton. Samana nina huruma mimi. Haraka sana nilimkumbatia kwa furaha sana, hadi mwenyewe akafarijika. Mida ya saa 1 alikuwa akijiandaa huku akisubiri ajibiwe na kaka yake kama amefika ili atoke.
Hapa vipi naonekanaje?
Bwana, bye. Nilimwambia kwa kumuonyesha dole gumba, yani kwamba usiwaze, upo vizuri kabisa. Kisha nilitoka na kwenda kuonana na Clinton. Clinton hakuwa amefika, nikamtumia message nikamuuliza yuko wapi, akanijibu nimsamehe, alipigiwa simu ghafla anahitajika, hivyo basi akaondoka. Nilirejea mpaka dom, nikakuta Bless bado hajaondoka, bado anasubiri kuambiwa wapi aende. Mbona umewahi kurudi? Alinihoji wakati huo Sauda hakuwepo. Nimewahi kwa sababu Clinton mwenyewe hayupo. Hiyo basi bye. Basi kama hivyo jiandae twende basi. Mimi sina haja ya kujiandaa. Nilivyo hivi hivi haina shida. Faa jamani, hapana. Huwezi kwenda hivi. Jiandae twende, unataka upendeze. Vipi kama kakangu akakupenda? Mimi sitampenda. Acha utani basi, jiandae na wewe. Alizungumza huku akisogelea kabati na mwisho wa siku akapata nguo. Akaweza kuvaa. Na sio siri nilikuwa sitaki kuivaa hiyo nguo. Ila kiukweli alinisisitiza, ikabidi nivae tu. Lakini moyo wangu haukuwa umeridhia kuvaa. Baada tu ya mimi kujiandaa, simu yake ikaingia ujumbe. Wadogo wapi yo? Sina muda sana, rafiki yangu ameiba muda akanisindikiza. Kwa hiyo uhai basi. Alimtumia message na kumpa location ni wapi akutane. Bless akajibu kwamba hatutachukua muda mrefu tunafika hapo. Haraka tulitoka na kuelekea alipo kaka yake Bless. Sikuwa namjua, kwa hiyo nilimuona wa kwanza. Ila Bless alikuwa hajamuona bado. Hivyo Bless akapiga simu na kumuulizia wapi jamani. Lakini kabla hajajibu, kuna mhudumu alikuja na kutupeleka katika meza yenyewe tulioitwa. Tulifika na kuwakuta vijana wawili. Mmoja alikuwa busy na laptop yake, kwa maana ya kwamba alikuwa busy sana. Tulifika nikakaa na huku Bless akimkumbatia kaka yake. Nilipomwangalia kaka yake nikakumbuka kwamba nimeona kabla hajaingia ndani. Yaani inamaanisha kwamba niliwahi kumuona kabla hajaingia ndani. Bless akiwa bado anasalimiana na kaka yake, nilichomoa simu yangu ili nipate kuniwekea bize. Kijana aliyekuwa bize na laptop yake aliifunika na kuiweka vyema katika begi lake, na kisha akainua macho yake kuniangalia. Wakati huo Bless na kaka yake walikaa, lakini pia nikaweka simu yangu pembeni. Bahati mbaya nikagonganisha macho yangu na yake. Nilistuka, maana ni kijana aliyekuja kukaa pembeni yangu darasani siku ya leo. Oh, ni yeye. Inabidi nifunge tu kama simjui, maana kama nikimwanza hapa hata kwa salamu nitaonekana namshobokea. Zilikuwa ni fikra zangu mwanamke nikijiongelesha mwenyewe. Nilivunga na kisha nikarejea simu yangu, na mwenyewe akachukua simu yake. Kaka yake Blessy aliagiza juisi, kila mmoja akaletewa. Blessy alinitambulisha kwa kaka yake. Kaka yake mwenyewe akajitambulisha kwangu na kusema kwamba anafurahi kuniona karibu na mdogo wake. Kwa hiyo nimchukulie kama kaka yake tu pia. Kwa kuwa Blessy na mimi ni marafiki, na kisha akatutambulisha kwa rafiki yake na kumfanya aongee nisikie sauti yake. Nashukuru kuwafahamu wadogo zangu. Mkiwa na shida na mimi wakati wowote ule mnitafute, sawa? Yaani mimi napatikana muda wote, japo ni mtu busy sana. Mmeelewa wadogo zangu? Alizungumza neno moja kwa moja. Nikaenda kulichambua tadhani mheshimiwa. Wakati ni mtu wa kawaida sana, naweza sema ulimi wake ni mzito sana. Sio mtu wa kuongeongea sana. Ni mtu ambaye anazungumza kiustaarabu sana. Na kisha akasogeza juisi yake akainywa. Anazungumza vizuri hadi raha, nilijisemea kimoyomoyo. Sasa kaka, mbona hata hajasema wewe ni kaka nani? Tukiwa na shida tukutafuta kwa jina gani? Binti Bless akahoji. Kweli sijasema.
Mimi naitwa Ibrahim, Ibra unaweza kuniita kifupi. Aliposema hivyo nilifarijika kiasi fulani moyoni mwangu, bila kujua hata sababu ni nini, na nilishukuru sana. Ibra mdogo wangu ni mtu wa maswali mengi sana, msamehe sana kama nakukwaza. Mimi namjua Bless vizuri na nakujua wewe si mtu wa kuzungumza sana, ila itabidi umzoee kaka yake. Ya ndio hivyo, mzoee tu mdogo wangu. Alizungumza kaka yake na Bless. We Richard, wakunifundisha kuishi na watoto mimi. Alipozungumza hivyo nikapaliwa bahati mbaya na kuanza kukohoa. Nilipokuwa nakohoa haraka sana akainuka na kuanza kunipiga piga mgongoni. Nikakumbuka kitu hiki huwa napenda zaidi kulifanyia mama yangu mzazi. Ila kwa mara ya kwanza mtu ambaye yeye kafanya nifurahi kimoyomoyo, alipoona wamemwangalia akaacha, na mimi nilikuwa sikoi tena. Nini Richi? Mbona kama unashangaa sana? Hiyo msaada, staili yenu ya msaada kupigana pigana mgongoni, akipaliwa ndo anaishangaa sana ujue.
Mwenyewe kwanza Faimu, upo sawa? Nipo sawa,
nilijibu. Akacheka sana wote kwa pamoja, hadi nikawashangaa pia. Kwa nini anacheka? Kwa nini nimefanya nini? Nashangaa maana upo kimya sana. Au ndo upo hivi mdogo wangu? Alinihoji Richard kakake na Bless.
Hapana, sipo hivyo. Sema tu nimepaliwa.
Basi stories zilichukua hatua nyingi sana, na mwisho wakatuaga kaondoka baada ya kupata msosi. Hatukuwa na budi kuwasindikiza maana ni maeneo ya chuoni tupo. Muda tunatembea kuondoka, Bless alijikwaa almanusura dondoke chini. Mimi na Ibra tulikuwa karibu tukamwahi kumdaka. Bless alihisi msisimko baada ya kuguswa na Ibra. Wakati huo mimi mkono wangu uligusana na Ibra, ulipata shoti nisiseme tu sana. Nilijikuta namwacha Bless haraka sana hadi Ibra akanistukia. Muda huo Bless macho yake kwa Ibra, huku Ibra akimuinua na kumweka sawa. Upo vizuri?
Ndio,
alijibu kwa aibu, huku akizitengeneza nywele zake vizuri. Baada ya muda tayari tulikuwa dom, huku Bless akionekana mwenyewe hisia kali. Nilimwangalia nikahisi huyu tayari kazama kwa Ibra.
Kwa nini sasa mambo yawe hivi? Yaani nakuwa namwaza mtu ambaye hata rafiki yangu amemzamia kwake kwa mara ya kwanza. Hapana, inabidi nijiepushe na hili jina. Ili ni janga kwangu pia. Kwanza bado mimi ni mtoto, ni mdogo tu. Lakini pili, bado nasoma. Lakini jambo la tatu, sio rasmi, sifai kabisa kumpenda.
Yalikuwa ni mawazo yangu. Niliamua kushika kitabu changu na kuanza kujisomea. Sio muda nikayakumbuka maneno ya Sauda kwa uzuri tu. Mtu anapopenda mara ya kwanza anakuwa kama mtu mwenye mafua pamoja na chafya pia. Hata afanye vipi kuizuia haizuiliki. Mawazo yangu kwa Ibra hayakuishia hapa. Yalikuwa yananisumbua kabisa. Hiyo siku ilipita, siku nyingine tena niko darasani na Blessed tunajisomea. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tulikuwa tunaelekezana mambo mbalimbali. Wakaingia wanafunzi wa mwaka wa tatu. Wakatuomba tutoke, wana project, ikabidi tutoke nje.
Huo nevu hadi muda ya kusoma imeisha jamani, nenda zangu dom. Mimi mwenyewe naenda dom. Wamenikatisha maini.
Wakati anazungumza Liganda akaangalia mbele yake. Mi bado natembea tu huku nimeinamisha kichwa changu chini. Fa aliniita, ikabidi nimgeukie. Akanionyesha ishara kwa mbele yake nione kilichomsimamisha. Nilipoangalia niligundua kwamba ni Ibra. Ibrahim.
Yala, Ibra tena ametokea wapi? Kwa wakati mbovu kama huu?
Nilijisemea na huku na mimi mwenyewe nimemwangalia. Akiwa na wadada wawili wapo busy sana kana kwamba kuna mahali wanawahi.
Jamani, Sijui nimeona nini kwa kakaangu mwenyewe. Sikutarajia kama nitajikuta nampenda Ibra mimi,
alizungumza Bless kimoyomoyo. Ibra alifika mahali tumesimama. Haraka sana nikainamisha macho yangu chini. Wale wadada wawili wakamwangalia sana, akawakonyeza na kuambia kwamba atangulie. Na kisha akamstua Bless kutoka katika mawazo kwa vidole vyake. Nilijikuta nacheka naye mwenyewe akaanza kucheka pia. Vipi, unaumwa? Mbona kama umedua kiasi hicho?
Amna kaka, hata siumwi,
Bless alijibu. Wakati Ibra anazungumza na sisi, kwa mbele akapita Clinton, akaonyesha ishara ni mwendee, nikavunga. Clinton alichukia sana. Akawa anaongoza njia aje mahali ambapo tupo. Nikaona itakuwa dharau kwa mtu tunayemheshimu, maana namjua Clinton vyema, namjua vilivyo.
Samani, nilikuwa naomba nitangulie,
niliwaambia. Amna bwana, leo nahitaji kukaa na wadogo zangu, ila niko busy sana. Naomba mnipe namba zenu za simu. Blessy alitoa simu yake haraka sana na kumkabidhi Ibra, akaandika namba yake na kuondoka, huku akiahidi atamtafuta. Nilijisikia wivu ila nikavunga tu baada ya Ibra kuondoka zake. Clinton alifika na kutupa hai. Kwa sasa Blessy hana shida tena na Clinton. Tulimjibu, akaomba nimpatie nafasi tuzungumze. Nilimwangalia Blessy akanipa ishara niende wala hata nisiwaze. Clinton alinishika mkono tukaelekea garden moja hivi. Kuna kimbweta cha pekee. Kimekaa tu kipekee yake. Sasa kwa hiyo wewe bila Blessy kukupa ruksa huwezi kwenda kuzungumza na yoyote.
Hayo sio ya muhimu Clinton. Cha muhimu ulichonitia hapa, zungumza.
Ndio, nacho hicho ni cha muhimu ujue. Hivi Faa, utaendelea kunitesa hadi lini? Unafahamu kabisa nakupenda, ila unanikataa na kuhusu boyfriend mpya najua ulinidanganya tu ili usimkwase Bless. Utaishi kama kivuli cha Bless mpaka lini? Lini?
Clinton, unakosea sana kumsema Bless. Kwa nini unamsema vibaya? Wala hawazi hivyo mwenye mtoto watu. Na wala hanichukulii kama kivuli, ananichukulia kama dadake.
Kwa hiyo tunaheshimiana sana. Kwa nini unanikataa hivyo? Ni kweli kabisa unipendi, na unajua kabisa nakupenda kuliko mwanamke yeyote hapa chuo.
Nalijua hilo Clinton, lakini hata mimi mwenyewe nina haki ya kuchagua nimpendaye. Nimpende nani? Kiukweli bado sijakuweka moyoni Clinton. Labda unipe muda, nitakupenda. Sawa? Ila sio kwa kulazimisha hivi.
Baada ya kumwambia hivyo akajisikia vibaya sana. Alinisogelea na kunikumbatia na kisha akazungumza. Sio mbaya. Kikubwa umeweka ukweli wako wazi. Ni vyema sana. Nilitamani hata siku moja useme hivyo, ila umekuwa ukinikwepa tu. Sijichukia. Nimefurahi sana kwa sababu umesema ukweli wako.
Kwa hiyo kuanzia sasa hautakuwa unaninyima amani?
Nilimtania akaniangalia usoni na kisha akatabasamu. Siwezi tena. Kikubwa usiwe unanikaushia, alinijibu na kisha tukaagana. Baada ya kuagana nikarudi dom. Nikakuta Blessy na Sauda wanacheza bao, huku kila mmoja akionekana yupo katika mudi hatari sana. Nilijisikia kwenda kuoga, hivyo nikaenda. Mida ya saa 1:30 Blessy alitumiwa ujumbe na namba ngeni akiulizwa mmekula? Yani mimi na yeye. Akawa hajaelewa maana yake. Hakujua ni nani.
Nani wewe?
Kaka yako hapa Ibra. Nilihitaji mje mle chakula cha kujipikia wenyewe leo, mpo tayari? Baada ya Blessy kujua ni Ibra, alikuwa amelala. Akaamka na kukaa vizuri kwa adabu ili amjibu kwa heshima kubwa. Bila kuniuliza akajibu tupo tayari, na kama ataweza tuijie.
Ibra akamjibu hatofika isipokuwa atatuma usafiri uje utuchukue.
Bora hata umejiandaa,
alizungumza Blessy kaniambia mimi.
Kwa nini nataka kulala mimi na usingizi? Saa hii hamna kulala bwana, ni kujiandaa kwenda kwa kaka. Tena fanya haraka sana na tayari kashatuma usafiri. Bwana mimi siendi kwa kakako. Nabaki hapa hapa. Sijajipanga kwenda mahali. Hadi ujipange. Nimemjibu tayari na siwezi kumwambia kwamba tumegairi kakangu. Eti na mheshimu ujue. Mwisho atahisi kwamba mimi nimekataa kwa sababu mimi sio mdogo wake. Kwa kweli sio mdogo wake wa halali. Sasa kihisi hivi itakuwaje? Ila Blessy, mimi kiukweli sijisikii kwenda. Na tena nakuhakikishia siku nyingine tutakwenda. Yaani siko poa kabisa, nahisi
Kabla sijamjibu akasusa. Haya sawa. Basi tusiende leo hadi siku ukijisikia. Ngoja nilale na mimi. Blessy ni rafiki yangu na mimi nampenda sana Blessy. Akasirike kwa ajili ya hiyo, nilikubali kwenda. Nusu saa tukiwa nje ya geti ya chuo, ilifika taxi na kusimama mbele yetu, na kisha kanipa simu dereva aliyekuwa katika taxi.
Mimi ndo mhusika,
alijibu Blessy na kuchukua simu azungumze naye. Baada ya kuongea aliniambia tupande gari. Tuliingia kwenye gari na kuelekea huko akatupeleka dereva. Blessy alionekana mwenye furaha sana isiyokuwa na kawaida, lakini mimi nilikuwa nahisi kama nakwenda kuingia katika hedhi.
Sasa itakuwaje ikiwa nikiingia hedhi na hali yangu naijua? Mungu wangu, nitaibika mimi mbele ya Ibra.
Hivyo unawaza nini? Au bado nafsi yako inatamani kubaki domu? Alizungumza na kisha akaendelea kujiona katika kioo. Tulifika kwenye ghorofa moja refu sana. Tukateremka na kuingia ndani tukiwa na dereva. Tulichukua lift hadi ghorofa ya 6 tukaingia. Dereva aligonga kengele akaja mtu kufungua. Alikuwa ni kijana mmoja mdogo mdogo mwenye miaka 18. Alitupokea na kutukaribisha ndani. Tuliingia huko macho yetu yakiwa juu juu. Tulikuwa tukitazama hiyo nyumba ilivyokuwa nzuri na watu wakiishi humo ndani. Oh, wadogo zangu karibuni sana, alizungumza baada ya kuja akiwa amevaa kipenzi pamoja na singlet. Haraka nilihamisha macho yangu huku Blessy akimshangaa sana. Vipi, mbona kama muitikii? Kwani hamsikii sauti yangu jamani? Alizungumza Ibra kivivu sana hadi tukastuka.
Tumekaribia.
Hatukuzungumza mengi. Maana dereva aliondoka na mdogo wake Ibra. Alikuwa busy sana na madaftari kuashiria kwamba ni mwanafunzi wa high school. Na Ibra sio mtu wa kuzungumza sana. Tulijikuta tunaingia jikoni. Ibra alitupa maelekezo jikoni tukaanza kuchopoa. Blessy alipigiwa simu akatoka kwenda kupokea mbali kidogo na jikoni. Nikiwa busy na kanga viungo vya pilau nilianza kuitafuta chumvi. Wakati huo Ibra pia alikuwepo jikoni. Alihisi kama anahitaji chumvi muda huo. Akaona ni bora ichukue. Na mimi nikaona niichukue ile pale. Yeye pia aliwaza kuchukua mawazo yale yale, yakagongana. Tukajikuta tunalishika kopo la chumvi kwa pamoja. Nilistuka. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda mbio sana. Nilijikuta nainua macho yangu kumwangalia yeye, lakini pia hata yeye mwenyewe akawa ananiangalia sana. Tulijikuta tukiangaliana kwa muda sana, muda wa dakika kadhaa pia. Mwisho nilijistukia na kutoa mkono wangu. Lakini muda natoa mkono wangu naye mwenyewe aliwaza hivyo hivyo. Kwa kuwa kopo la chumvi liliguswa likapinduka kudondoka. Ibra aliona mkebe wa chumvi unakwenda kuniangukia, akanivutia kwake. Haraka sana alinivuta, na huku akidaka mkebe wa chumvi usiniangukie. Nilistuka sana, maana nilianza kumwogopa ili nisije kugombana na Blessy pia.
Asante umenisaidia,
nilimwambia baada ya kujitoa kwake. Mimi ni Ibra, lazima nikuokoe, Alizungumza na kusogea jikoni. Kila mmoja akawa busy na kazi yake. Nilijikuta naibiaibia kumwangalia na yeye mwenyewe alifanya vile vile. Baada ya muda, Bless alikuja kupika na pia kufanya maandalizi mengine. Basi mwisho kila kitu kikakamilika na tayari tumetenga mezani. Muda wa kula kila mmoja alikuwa kila chakula chake kimya kimya. Mdogo wake Ibra alionekana ni mwongeaji sana. Da, bwana, kwa hiyo hata wageni wa bro wanafanana naye. Yaani ni wa kimya. Ah, bwana.
Mimi sio mkimya. Sema sijaona wa kuzungumza naye,
alijibu Bless. Bora hata tuwe sawa. Na huyo rafiki yako yeye ni mkimya sana hata zungumzi.
Ah, wewe, huyo mimi namjua mwenyewe, anazungumza huyo. Sema basi tu. Sijui katokewa na nini. Hamna jamani, mimi nipo kawaida tu.
Nilizungumza na huku nikiwa nachezesha miguu yangu ghafla. Nikajikuta namkanyaga Ibra bahati mbaya. Ibra alistuka akaniangalia. Na mimi nikamwona haraka sana nikainamisha macho yangu. Baada ya kuondoa miguu yake kwangu. Chakula ni kitamu sana. Kwa nini msio mnapika kila siku, kesho na kesho kutwa hivyo hivyo? Kitamu sana mjue. Mdogo wa Ibra alizungumza sana. Alizungumza kiutu uzima pasipohoze. Ndio ni kitamu sana na kesho iwe kama leo. Ibra pia alichochea.
Kama Faima akikubali kuja, ila akikataa sitaweza kuja pia.
Blessy akajibu. Kwa hiyo anaweza kukataa? Alihoji Ibra huku akiniangalia. Nilijikuta nakosa jibu wakati huo. Tumbo langu likaanza kuniuma mdogo mdogo. Na tayari nikahisi kama navuja. Ishara tayari nimeanza kuingia period ama hedhi. Haraka nilishika tumbo na kujikuta nainuka na maumivu. Kitendo hicho kilimstua sana aliyekuwepo pale.
Fa,
aliita Bless. Baada ya kuona kila mmoja na hofu na mimi, niliinuka kujikaza na kisha nikakaa na kuendelea kula. Haikubadilisha kitu. Niliwaza huenda naweza kusababisha matatizo mengine. Uko sawa kweli?
Hapana, sipo sawa,
nilimjibu, ikasababisha Bless kuweka kijiko chini kwa mshangao mkubwa sana. Baada ya kuhisi nina jambo.
Faima, Shh. Ndiyo, kama wazavyo,
nilijibu na huku nikiinuka kwa maumivu sana. Maumivu yalikuwa ni makali sana kwangu. Kiukweli nahisi kama nishachukulia hii hali kama kawaida tu. Maana kila niingiapo hedhi huwa naugumia sana. Huwa naugua. Napitia hali hii. Kwangu mimi ishakuwa kawaida pia. Nilianza kuchechemea kuelekea hata jikoni, huku nikiwa nawaambia wao waendelee tu kula, nikajihifadhi kidogo. Kule wengine waliendelea kula, akiwemo na Bless. Ila na Ibra alipata hofu sana. Nahisi ni kwa sababu hakujua nina tatizo gani au walikuwa na wasiwasi gani usiokuwa na sababu maalum. Blessy, umetulia kweli na kuendelea kula mdogo wangu?
Usiwaze kuhusu yeye. Hiyo ni hali ya kawaida kwake, haswa kwetu sisi wanawake. Kila mmoja na namna yake ya kuingia hedhi. Atakuwa sawa tu,
alimjibu na kisha kaendelea kula. Ibra aliinuka na kusogea katika sofa akachukua pochi yangu na kunikuta jikoni na kisha kanikabidhi.
Asante,
nilimjibu. Hakuitikia zaidi, aliniambia kwamba nielekee bafuni kwa kunionyesha mlango wa chumba chake. Alinionea huruma sana kwa namna ninavyohangaika, nami niliona hilo.
Usijali, nitakuwa sawa.
Okay, kajiweke sawa na kisha urudi jikoni. Aliposema kurudi jikoni, sikuelewa.
Ila niliona akiwasha jiko na kisha kutenga maji jikoni. Nikaondoka na kuelekea bafuni kujiweka sawa. Japo sikuweza kuzuia maumivu. Nikajiuliza kuwa ina maana Ibra kwa haraka haraka tu alijua huenda kuna pedi katika pochi yangu. Lakini yote hayo nikakausha. Bless sebuleni nilipata wasiwasi juu yangu, wakiwa sambamba na Ibra, na huku akiwaza mbona kama ni pochi angeshanikabidhi na kuondoka, ila ni kwa nini amechelewa? Kaka, huwa yupo hivyo hasa pale mtu atakapokuwa na tatizo kwake, alizungumza mdogo wake na Ibra na kumtoa hofu Bless. Nikiwa natoka bafuni nikakutana na Ibra chumbani kwake. Kwa hali niliyokuwa nayo sikupata hata nafasi ya kukikagua chumba chake kizuri. Kwanza nilipomuona tu nilistuka sana. Usistuke, nimekuletea dawa.
Dawa?
Ya, dawa ama hautaki? Alizungumza akiwa ameniangalia sana. Nikainamisha macho yangu chini huku nikiwa nimeshika tumbo langu wakati huo. Nahisi kama mguu umekufa ganzi. Ibra alimimina maji ya moto katika kikombe na kisha akanipatia. Kunywa haya maji kabla hajapoa, haraka sana. Alizungumza akiwa kanikazia macho, ishara yupo serious sana. Yupo serious na kitu ambacho anakizungumza. Nilichukua maji yale na kuanza kunywa haraka sana, na poza. Naendelea na kunywa hivyo hivyo, maana yalikuwa ni ya moto kabisa. Nilipoyamaliza nilianza kutoa ulimi nje kwa sababu niliungua. Pole, usijali, utapata nafuu. Panda kitandani uweze kupumzika, aliniambia. Nikamwangalia kwa makini sana. Kumbe unaweza kukaza jicho eh? Alizungumza kwa utani, nikatabasamu tu na kurudisha macho chini. Ni kitandani tu hapa na miba, na mimi nilikuwa bado hata sijashiba, kwa hiyo naendelea kula. Sawa mida basi, alizungumza na kuondoka. Nilikiwazia kitanda chake nikaona hapana, siwezi kulala hapo. Nikachukua shuka ilikuwa kitandani na blanketi, nikatandika blanketi chini na kisha nikajifunika shuka. Nilikuwa namuomba Mungu anijalie usingizi, maana maumivu nilikuwa nayo ni hatari sana. Baada ya masaa kadhaa nilikuja kuamka nikiwa sina maumivu tena kama awali, japo nilihisi kama pedi imejaa sana. Niliingia bafuni haraka sana kwenda kuona kilichojiri. Kiukweli ilikuwa imechafuka balaa. Nikahisi huenda ni kwa sababu maji nilokunywa. Nikapata mashaka na Ibra, nikiwaza kujua vipi, mbona mambo ya wanawake anajua sana. Na kisha nikabadili na kuamua kutoka chumbani kusogea sebuleni. Nilikuta taa imezimwa kuashiria watu wamekwenda kulala tayari.
Na Bless atakuwa kaondoka.
Kalale, ni usiku sana huu. Sauti ya Ibra iliyowasha taa iliweza kunisemesha.
Na Bless yuko wapi?
Si upo naye chumbani huko, alinijibu. Nikashangaa sana, maana sikumuona. Nikakumbuka sikuangalia kitandani, itakuwa amelala kitandani. Nilimwitikia kwa kichwa ishara kurudi. Nikamwambia sawa. Akanielewa. Nikatembea taratibu kurudi chumbani. Nikiwasha taa, ndio kweli namuona Bless kitandani kalala usingizi mnono. Nilitabasamu na kurudi nilipokuwa nimelala mwanzo. Palipopambazuka kesho yake asubuhi, tuliaga na kurudi chuo. Bless alikuwa na furaha sana siku hiyo hadi nikamshangaa. Masomo yaliendelea vizuri sana na siku zilizidi kusonga. Siku moja tukiwa darasani alikuja Clinton na kunongoneza kitu. Mwalimu alikuwa hajafika bado. Baada ya kunongoneza bila hata kumwaga Bless, nikatoka mbio kumfuata Clinton. Kitendo hicho kilimuuzi sana Bless kwa sababu ambazo hazikueleweka, na yeye hata kuzielewa ni kwa nini nimetoka tu hivyo hivyo pasipo hata kumshirikisha kitu. Si kama hivyo umekuja, msalimie dada yangu mkubwa.
Habari mrembo.
Dada yake alianza kunisalimia nikamjibu. Alionekana kwamba ni nomo kwangu na kutaka kunizoea haraka sana. Nilimwangalia sana Clinton.
Maana alinitoa darasani kwa kunidanganya.
Mbona unamwangalia hivyo? Mimi ndo nimemtuma aje akuite. Kumbe umemchukia? Amna, sijachukia ila nashangaa tu kwa nini ni mwongo sana jamani. Ni kawaida yake huyo, ila anakupenda sana.
Nilicheka sana, maana alionekana ni dada anayemjali sana mdogo wake. Na kisha aliniomba niingie katika gari yake. Leo tukakae pamoja watatu tu pasipo bugudha yoyote ya wanachuo. Faima, naamini kabisa huwezi mkatalia sister yangu. Clinton alikazia, tukawa tumeondoka. Nikamtumia ujumbe Bless asisahau daftari langu, nimetoka mara moja. Hakunijibu chochote, lakini akili yangu ikanituma kwamba atakuwa amechukia. Akiwa dom, Bless alipokea ujumbe kutoka kwa Ibra akimwomba atoke akiwa na mimi tukapate lunch. Bless akatoka. Mambo,
Poa.
Na mwenzio uko wapi? Sijazoea kukuona hivi.
Hayupo toka asubuhi, kuna mahali kaenda.
Sio mbaya, twende. Walitoka kaenda kupata lunch. Alikuwa na raha ile ile, raha iliyokuwa mbaya zaidi, yaani raha iliyopitiliza. Kila akimwangalia Ibra anahisi kabisa anafaa kuwa naye. Walipomaliza kula walielekea mjini matembezi. Huko Ibra alimnunulia baadhi ya vitu na kumwambia ikiwa tungekuwa wote ingependeza zaidi.
Faima ni mtu mwenye marafiki wengi sana. Atakuwa na enjoy huko alipo.
Itakuwa. Na kisha akanunua sneakers zilizokuwa nzuri na baibui akamkabidhi Bless.
Ni kwa ajili ya
Bless alihoji. Faima bila shaka. Kuna siku nilimuona kavaa kama hivi, alinivutia sana. Alizungumza kwa hisia hadi Bless akapata wivu.
Alivutia?
Ndio ujue. Faima ni mrembo sana. Sema amejaa aibu. Ibra alijibu bila uoga, asijue namuumiza mwenzie.
Hakikisha unampata sasa,
alimwambia, na kisha ukaendelea na manunuzi, huku Bless furaha yake imetoweka.
Kwani ana kipi cha kunizidi? Clinton yeye tu na Ibra tena. Sio kirahisi hivyo Faima,
alijisemea mwenyewe kimoyomoyo. Mida usiku nikiwa nimerudi kutoka nilipokuwa, nilikuja na msosi wa nguvu sana. Maana nilikwenda kwa dada yake Clinton, akawa amepika, hivyo basi akanifungashia.
Wow, kuku.
Sauda alikurupuka. Alirukia paja na kuanza kulila. Ainesi pia alisogea na kuanza kula kwa bashasha kabisa, akidai kwamba amemisi sana.
Bless, njoo ule. Bless.
Nilimwambia hakunijibu, nikajiuliza kapatwa na kitu gani.
Kwa hiyo wewe kilichokununisha nini eti? Mbona kama nakuona wa ajabu sana wewe? Haswa ufanyapo mambo ya kitoto kama hayo.
Sauda akamchana sana.
Nimekaa kimya muelewe kwamba nimeshiba, sijisikii kula. Ningekuwa nina njaa ningeshasogea.
Namuelewa vyema Bless. Namuelewa sana Bless. Akinuna ananuna kweli. Ila kwa leo sijajua ni sababu ipi imemnunisha. Hakika sielewi. Nijipe siku ngapi kumvumilia huyo mwanamke. Siku hiyo hakukigusa kabisa chakula wala kusema kama kuna kitu amepewa nipatie. Nikiwa nimelala, uliingia ujumbe katika simu yangu. Alikuwa ni Clinton. Umeshiba vyema mrembo?
Ndiyo, nimeshiba.
Na Bless amefurahia msosi?
Bless ndio amefurahia. Kwa sasa na usingizi, usiku mwema.
Wasi ulisema upende kuzungumza, bora tuchati sasa. Mbona kama kuchati kwenye hutaki, sio poa ujue Fei.
Mimi sina usingizi, kwani ulizani nini?
Okay, naelewa. Bado haunitaki. Bado hutaki kabisa kunikubali. Ngoja nijipe muda mwenyewe, naamini utanielewa tu. Nilimtumia emoji za kulala ili ajue kwamba nina usingizi hoi. Akanijibu okay.
Siku 2 mpaka 5 zilipita pasipo kusemeshana na Bless. Nilikuwa najaribu mara kadhaa tu kukaa karibu naye, lakini yeye alinitenga. Akajiweka busy na marafiki zake ambao hukutana naye kanisani. Sikuwa nikijisikia vizuri, ila ndo hivyo sasa. Sauda na Ainesi hawakuniacha mwenyewe. Walikuwa bega kwa bega na mimi.
Bless ni mtu ajabu sana. Sijawahi ona mtu wa aina yake mimi. Sijawahi.
Sauda alizungumza huku akichukua daftari akasema kwamba twende darasani.
Ni wa kuvumilia, maana kila mmoja ameumbwa kivyake.
Ainesi pia naye akasema. Mimi sikuwa na kauli zaidi, nilikuwa natafuta daftari langu silioni. Na muda unazidi kwenda, nikazidi kutafuta na kisha nikawashirikisha wenzangu. Tulitafuta hadi tukachoka, ikabidi niende na daftari jingine tu, huku nikijiuliza itakuwepo wapi daftari yangu. Tukiwa darasani mwalimu anafundisha, aliingia Ibra akakaa pembeni yangu kama alivyowahi kufanya hapo kabla. Nilijikuta natamani kumuuliza ni kwa nini huwa anakuja kukaa katika hicho kipindi. Nafsi nyingine ikaniambia mdomo koma. Nilijikuta naibiaibia kumwangalia kama ilivyokuwa mwanzo. Basi hii akawa ananifuma, alitabasamu sana. Na kisha akachukua karatasi akaandika ujumbe. Zawadi yangu uliipata? Na kama uliipata ilikuwaje? Uliipenda? Na kuomba namba yako. Nilijikuta na tabasamu na huku nikijiuliza zawadi gani. Nikataka nimuulize kwa kuandika, ila nikahisi Bless atakuwa anajua. Ngoja nikaushe tu. Na kisha nikaandika namba zangu na kumpatia. Alipokea akatabasamu sana na kuniangalia. Nikaona aibu, ikabidi tu niname chini. Baada ya muda kupita nikiwa domo, alikuja Bless pasipo hata salamu. Alikagua begi yake ya nguo na kunipatia mfuko na kunitupia. Nilishindwa kuchukua kwa sababu ni dharau. Niliinuka na kutoka nje, nilijikuta nakaa katika kimbweta na kuanza kulia. Nilifikiria namna ninavyomchukulia kama rafiki yangu na yeye anavyonichukulia mimi. Amekuwa ni mtu wa kununia nunia pasipo hata kuzijua sababu. Bila sababu zozote, japo namthamini, sijawahi kumkosea. Mbona sasa hivi kila akinuna unakuta ni kitu cha ajabu sana. Labda nimezungumza na mtu fulani, sasa yeye anataka nini kwangu? Alikuja Sauda karibu yangu akaketi na huku akiniangalia kimoyomoyo. Aliniona kabisa ni mjinga kabisa, nimekuwa na moyo wa hovyo sana, moyo wa kujipendekeza, utazani Bless ananilisha. Aliniangalia vyema na ukaribu wake, jinsi gani nilivyokuwa nikilia, na kisha akachukua simu yangu na kunipiga picha na iposti kwenye grupu hii picha. Ushanielewa?
Nini? Sauda, sipo katika mudi ya utani na kuomba niache.
Mimi nipo kwenye mudi ya utani, huwezi nizuia. Baada ya kuniambia hivyo, nilifuta machozi na kumwangalia.
Unataka nini kwani? Nataka uache ujinga. Mbona wewe ni mtu mzima?
Nilikwambia naonekana kama mchonganishi, lakini wewe unaona sawa tu. Hivi namna Bless anavyokuchukulia, umewahi mchukulia hivyo? Kila mara amekuwa ni mtu wa kukuona bwege tu kwa sababu anahisi huwezi ishi pasipo yeye.
Sauda, mimi sipendi kumwongelea mtu vibaya. Na kila mtu kaumbiwa asili yake, huenda ndio hivyo asili yake ya kununanuna pasipo sababu.
Acha ujinga, nimekwambia. Huu ni udhaifu wako. Anapokununia na akaja kukuongelesha ukawa kawaida, anajua kabisa unampenda sana na ulimisi. Kwa hiyo anakufanyia kusudi, na yote ni kwa sababu haujui. Haujui yaani kwamba wewe unajisikiaje pindi yeye akinuna. Siku moja na wewe mnunie uone atakavyohaha.
Mimi sijawahi kununa, sasa ninawezaje? Faima, nisamehe sana. Kuna mambo alinichanganya siku za hivi karibuni, ndio sababu siko sawa,
alizungumza Bless baada ya kutokea nyuma yetu. Yaani kirahisi tu eti akusamee. Na umemnunia wiki nzima, wiki nzima ukajifanya kuwa busy na mambo yako na marafiki zako.
Najua sikufanya sawa, Lakini chanzo ni yeye mwenyewe. We Sauda huwezi kuelewa. Hili ni kati yangu mimi na Faima. Sawa, huenda inihusu, lakini Bless unazidi. Unazidi kumuona mwenzio kama mtoto wako. Yaani ni kama mtoto tu. Akakubembeleze kisa nini? Urafiki? Huo sio urafiki, ni unafiki. Sauda, inatosha,
nilimwambia, maana nikaona kabisa anavuka mipaka.
Hivyo ndo umezoea kuniambia napokuwa naongea jambo. Inatosha, inatosha, inatosha. Ila ukweli nimeusema, Blessy sio rafiki kwako, ni mnafiki tu. Sasa hivi anakununia. Anakununulia vitu vya ajabu ajabu. Mara sijui ni nini. Yaani ananuna bila sababu. Ipo siku hata Faima, nakuomba tuongee Faima.
Blessy aliniambia. Nikainuka kumfuata nikamwacha Sauda. Maana anazungumza sana wala hata angalii alikuwa anazungumza kitu gani. Ama kuna jambo lipi lina madhara kiasi gani. Kikubwa yeye anasema tu ukweli.
Ipo siku atakumbuka maneno yangu Faima. Anakuwa kama mbuzi anapelekwa pelekwa tu na hataki kukubali ukweli,
alijongela na kisha akaelekea bafuni. Mimi na Blessy tulitafuta sehemu tukakaa ili nimsikilize. Maana amesema chanzo ni mimi. Sasa nielekeze ni chanzo gani nilichokikosea hadi aninunie karibia wiki nzima.
Kwanza nisamehe shogangu. Najua kuwa nakukwaza kwa sababu huwa siwezi kujidhibiti napokasirika. Usiniangalie tu. Ni siku ile tupo darasani, Clinton anakunongoneza bila hata kuniaga. Na bila hata kuongea chochote ukainuka na kumfuata. Unategemea mimi kama rafiki yako ningejisikiaje? Niliumia. Basi hamna namna. Umejisahau sawa, ila hata ungepiga hata simu. Lakini nilikutumia ujumbe, ulinitumia ujumbe sawa kwa kuniaga. Au ulikuwa ukiniaga? Wewe uliniagiza nikuchukulie daftari lako. Daftari lako lenyewe sikuliona na sikuelewa wapi uliliweka. Blessy, sikukuagiza rafiki yangu. Nilikuomba kama rafiki. Hapana Faima. Siku hiyo ulikuwa unanikosea sana tu bila ya wewe kuelewa. Ina maana Clinton alikuwa muhimu zaidi kuliko mimi.
Kwa kuwa kuzungumza sana katika kubishana mimi huwa sipo vizuri. Faima, mimi siwezi. Nilijikuta nakaa kimya. Nilimwacha Blessy aonekane mshindi. Nilikubali makosa yangu na kumwomba msamaha, akawa amenisamehe. Yakaisha, tukarudi kama awali. Kitendo hicho Sauda hakukipenda kabisa. Maana ni kama anakuwa mjinga kwa vitu ambavyo huwa havipendi. Blessy alinikabidhi zawadi niliyopewa na Ibra. Nikajaribu kweli. Nilijisikia faraja sana kuona nguo imenikaa vizuri mpaka sio poa. Nilipendeza sana ile mbaya. Utazani siku ananunua nilikuwepo. Kwa sababu hiyo nilijikuta naanza kumwaza sana Blessy. Na pia alijaribisha baadhi ya nguo alizonunuliwa na Ibra, na tena yeye mwenyewe alipewa zawadi. Alafu alipewa zaidi maana alikuwa na haya siku hiyo. Tukajikuta wote wawili tukimwazia mtu mmoja tu. Ili nisimkwaze Blessy kwa mara nyingine ikabidi nianze kumkwepa. Nilianza kumkwepa Clinton huku nikijisemea tu mwenyewe.
Kwa sasa Ibra ashatokea machoni pako. Usimwache ashindwe kukufikiria kwa vikwazo vidogo vidogo. Mwache Blessy ampate Clinton. Maana ni dhahiri kabisa nampenda. Mpe nafasi Ibra.
Nilitabasamu na huku nikimwaza Ibra, furaha yangu ilizidi kabisa kutiririka machoni kwangu kwa kila mmoja, japo Ibra mwenyewe hakuwahi kabisa kuniambia chochote. Siku moja nikiwa natembea kwenye korido za chuo nikitafuta darasa la kuingia, nilimwona Ibra mbele yangu. Nilijikuta na tabasamu pasipo kifani, na mwenyewe aliniona akatabasamu pia. Kwa kuwa tulikuwa mbalimbali, kila mmoja alitamani amfikie mwenzake. Oh, Mungu wangu.
Na
Anavyojishobokesha hivi kama mtoto. Si ataniona zoba kwake, sifurukuti. Baada ya kujiongelesha hivyo niliendelea kutembea kwanza. Nikapunguza na mwendo. Na habari za kutafuta darasa la kujisomea ikaishia pale pale. Kabla sijamfikia Ibra mbele yangu akatokea Clinton na kunikumbatia mbele ya Ibra. Hali hiyo ilimfanya Ibra asimame ashindwe kabisa kuendelea na safari. Nilianza kumtoa Clinton na huku nikiwa nimemwangalia Ibra. Alionekana kujawa na hasira na kisha kageuka akiwa kakunja ngumi sana. Clinton, niache. Nilizungumza na huku nikimtoa kwangu na kuiwazia reaction ya Ibra baada ya kumlazimisha Clinton aniachie. Aliniachia na kisha akanishika mkono na kuingia na mimi katika darasa alilotokea. Ndio nini umefanya hivi? Ndio nini? Mimi sijapenda ujue. Kwani mimi nimependa unadhani? Hujapenda? Hujapenda nini sasa? Ndio sijapenda. Sijapenda namna unavyokuwa ukimchekea mwanaume mwingine na huku ukionyesha dhahiri kabisa unahitaji kumfikia. Nani angeweza kuvumilia hali hiyo? Nilimwangalia Clinton aliyezungumza jambo kama alielewa nilikuwa namfuata Ibra pale. Nakutania. Lakini sipendi unikatae. Ukinikataa inakuwa na maana gani? Labda kuna mtu mwingine anayekufaa zaidi yangu. Kwa hiyo kuwa makini. Sawa? Alizungumza. Niliishia kumwangalia na huku akinikazia macho na kisha kutoa daftari ili tusome wote. Lawama za kumkwepa hazikuishia hapo, maana anakuwa anamfanyia kusudi sasa. Ni kitu ambacho hakipendi. Baada ya kusoma naye niliondoka nikarudi dom. Huko nilimkuta Blessy na wenzie wakiwa wanatazama movie. Nikashika simu yangu kwanza nizungumze na mamangu na ndipo mengine ndio endelee. Kabla sijampigia mama simu, message ikaingia katika simu yangu. Jioni utakuwa na muda, nilikuwa naomba tutoke. Ilikuwa ni namba ngeni, ikabidi niulize. Nani mwenzangu? Mimi ni Ibra. Jibu lake liliniacha hoi, maana tangu nimpe nambari yangu ya simu hakuwahi kunitafuta. Leo kanifuma red handed. Anataka kuonana na mimi. Ikabidi nimdanganye maana niliona aibu sana. Nikikumbuka na ile situation niliyomuona nayo wakati nimekumbatiwa niliogopa sana. Kiukweli mimi nina... Lakini kabla hata sijamalizia akatuma ujumbe mwingine. Tukiwa wawili tu, rafiki yako mwache uje mwenyewe. Nilishindwa kumalizia kutuma ujumbe niliokuwa naandika, maana alipoona kimya akapiga simu kabisa. Uoga ulinijaa, jasho likaanza kunitoka. Mawazo ya kupokea simu mbele za watu nikawa naona aibu. Mbona upokei shoga vipi? Sauti ya Blessy akanihoji. Itakuwa kuna mtu anamtongoza naye mwenyewe anaogopa. Sauda naye kwa kuzungumza akasema tena. Amna, hata sio hivyo, huyu ni kakaangu mimi na nimemkasirikia na ndio maana anapiga piga simu. Nilijikuta nimemdanganya Sauda pamoja na Blessy. Lakini Sauda akaniwahi na kuchukua simu yangu. Sauda, hapana, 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 usipokee tafadhali. Nilizungumza kwa uoga sana. Utazani nachinjwa. Lakini Sauda ashapokea na kisha akaweka loudspeaker. Usikatae na kuomba kubali. Kuna kitu cha muhimu sana nahitaji kukwambia. Huenda unaogopa kwa sababu haujazoea, ila kubali leo tutoke. Maneno ya Ibra yalimfanya kila mmoja akae kimya, wapate kusikiliza kila kitu, na huku mimi nikiona aibu kabisa kwa kuhisi kama nimenyeshewa na mvua. Huyo ni hiyo sauti kama vile sio ngeni masikioni kwangu, alizungumza Blessy taratibu. Shika simu yako mwambie umekubali. Sauda alizungumza polepole na kisha akatoa loudspeaker na kuniwekea sikioni. Mbona haongei? Au hautaki kutoka na mimi? Sauti yake ilizidi kunichanganya masikioni kwangu.
Kwa leo nina kazi, labda siku nyingine.
Nilijibu na kuwafanya wenzangu wanione bwege kabisa la kutupa. Sio poa ujue, alizungumza na kisha kakata simu. Nilihisi kupumua na kisha nikawaangalia wenzangu waliojifanya kwa bize wakiwa na mambo yao, wakati walikuwa wameniangalia mimi. Blessy aliniangalia akitamani kujua ni nani amepiga. Basi jioni nikiwa bafuni alikuja Blessy akagonga mlango wa bafuni. Nikajua atakuwa yeye. Hivyo nikafungua akaingia moja kwa moja, naye mwenyewe akaanza kuoga.
Umekosa mabafu mengine kwani? Nimemisi tu kuoga na wewe, si unajua tena. Unaonekana mwenye furaha, kuna nini kwani? Yaani mimi mwenyewe hata sijui ni kwa nini. Ila kiukweli nahisi kama vile nakosea. Ila mwenzio nimemuelewa mtu. Na unajua kabisa siwezi kumfuata nikamwambia, ila nampenda sana. Kwa nini hauwezi kumwambia jamani? Si ukamwambie tu. Ingekuwa wewe ungeweza. Naogopa mwenzio ujue. Blessy, na wewe na ujanja wote huo, ushinde kumwambia kwamba mtu unampenda? Utakuwa mshamba mpaka lini? Mimi siwezi kufa kwa hisia zangu. Alafu nampenda namuona. Vipi naye akachukuliwa na mtu mwingine?
Nikamwambia hivyo Blessy.
Unajisemesha tu. Wakati wewe mwenyewe hauwezi. Na hauwezi kwa sababu hujawahi kupenda. Maana sijawahi kukuona na mtu mwingine zaidi ya Clinton. Clinton mwenyewe namuogopa.
Nilijikuta nacheka sana, huku nikiwaza kama akamsema Clinton ina maana hampendi tena, sasa atakuwa nani? Hapo nikastuka kidogo, ikabidi nimhoji.
Wewe sio Clinton, ina maana unayemsema sasa ni Clinton. Ni nani tena kuchanganya moyo wa mrembo wetu? Ni nani?
Hakunijibu, alichukua taulo akajifuta. Huku mimi nikiwa nimemaliza tayari. Tulifika chumbani, bado nimemganda na swali moja tu, ili anieleze kampenda nani nimjue, huenda nitamsaidia.
Nimempenda hadi aibu kumsema nashindwa mwenzio,
alizungumza Blessy. Alificha uso wake wakati tukiwa wawili tu chumbani.
Ina maana mimi sio rafiki yako hadi ushindwe kumsema? Basi sawa. Mbona siku mimi nikimpenda mtu nakwambia tu? Au ni Clinton? We, sina hata habari naye. Nampenda mtu mwingine kabisa. Na tena ni kama kaka yangu. Yaani mimi ni mjinga. Ni kaka yako? Si ndio useme ni nani? Au Ibra?
Nilijikuta nimeropoka na kisha nikajishtukia na kumwangalia mwenzangu anayetikisa kichwa kwa sheria ndiye kabisa, na sijakosea.
Yaani ni Ibra? Ibra ndo umempenda?
Niliuliza mara mbili mbili. Aliniachia mikono na kujitupia kitandani na kujifunika shuka.
Ndiyo Faima, nimempenda. Yaani kila nikimwazia nahisi kuchanganyikiwa. Hivi kupenda ndo iko hivi jamani? Najihisi raha nikimuona. Muda mwingi namuwaza tu. Kuna wakati najilazimisha kulala ili nimuote tu. Blessy, kweli unachokisema?
Nilimhoji kwa huzuni sana, huku nikijilazimisha kutabasamu.
Ndiyo, ni kweli nampenda. Ujue Fei, kwa Clinton sijui ulikuwa utoto, lakini kwa Ibra nahisi kabisa sijielewi. Yaani kama ule wimbo wa Nandy kwangu mimi hazipo. Nampenda kweli Ibra.
Alizungumza kwa hisia sana. Nikaliona hilo katika macho yake, japo alinivunja moyo kabisa. Maana mwenzangu kampenda mtu ambaye nimempenda pia.
Haujafurahi au na umechanganyikiwa kuhusu upendo wangu kwa kakaangu?
Sielewi mimi, ila upendo hauzuliki, aliendelea kuzungumza Blessy.
Blessy, mimi sijachanganyikiwa, wala sio kama sina furaha. Nimefurahi kuona rafiki yangu amepiga hatua. Hatua ya kwanza kwa kumpenda mtu. Mi bado sijaelewa kama anaweza penda.
Baada ya kumwambia hivyo alinyanyuka na kunikumbatia sana, huku akiwa ni mtu mwenye furaha sana, na akaomba nimsaidie ili amfikie Ibra. Sikuelewa vipi nimsaidie, lakini rafiki yangu natakiwa nijue kipi nifanye.
Baada ya kuvaa vizuri tulitoka dom tukawa tunazurura pasipo hata mwelekeo, mara tunaenda hivi turudi vile, tuelekee kule turudi huku, mara tukimbizane, ndio maisha yetu yalikuwa. Simu yangu iliyokuwa katika mfuko wa suruali ya Bless iliita. Nikatega mkono kuchukua anipe, akanipatia. Nilipotazama mpigaji nikastuka baada ya kuona ni Ibra. Nilitamani kupokea lakini nikashindwa tena, nikakumbuka kwamba Bless alivyokuwa na furaha, alivyokuwa akiniambia anampenda Ibra. Ndipo haraka nikakata simu na kuweka silent kabisa. Kitendo hicho Bless alikishangaa sana, lakini kwa Ibra kilimkera pasipo kujua ni sababu nini kumfanyia hivyo. Moja kwa moja alinitafsiri kama binti mwenye majivuno na mwenye mambo mengi sana. Akajaribu kumtumia ujumbe Bless. Ah, jamani Fei. Fei mimi, alizungumza kwa furaha sana akiwa kaangalia simu yake. Nini tena? Ibra kani text. Yani napenda anavokea. Unakuta mara nyingi ananitumia message kunijulia hali kama hivi. Nilitabasamu sana huku nikimtakia best wishes za kutosha, akajibu. Ibra akamuuliza wapi atakuwepo yupo na utakuwepo na nani? Bless akajibu yupo na mimi. Kwa hiyo Ibra akamwambia afanye juu chini anishawishi tukaonane naye. Vipi baby? Anataka tuonane, ni raha sana. Nenda sasa, mwisho mudi ikuishe bure. Hapana. Tunaenda wote. Leo hapana. Natakiwa kuhudhuria discussion. Ah, poa, mimi ngoja niwahi niende. Aliondoka na kuniacha mwenyewe nikiwa na mawazo sana. Ni namna gani ya kufanya ili nisimpende tena Ibra? Nilimtafuta Sauda, alikuwa katika kikundi chake kimoja, huwa wanafanya sanaa. Nikaingia pasipo ruhusa, director wao akahisi labda na mimi nimeenda kujoin katika group lao. Wewe ni mshirika mpya katika klabu hii? Mimi hapana, ni... Lakini kabla sijamaliza kujibu alifika Sauda na kujibu. Anajua kutunga huyu. We acha tu. Ukitaka kukielewa kipaji chake ingia katika peji yake ya Facebook. Yupo vizuri sana. Vizuri ile mbaya. Kuna wakati huwa nikisoma, natamani hadithi zake zingekuwa ndo sini na pa kuigiza. Yupo vizuri kiukweli. Mbona kama mtu akiwa anajua kutunga ni dhahiri kabisa anaweza pia kuigiza. Karibu katika klabu yetu na nina imani utatambua kipaji chako, dada mwandishi. Karibu sana dada mwandishi. Nilitabasamu kwa kusikia hilo jina la dada mwandishi. Nikamrejeshia mkataba wake huku nikamwambia, kuingia kwenye klabu hii nitaingia, ila kwa sharti tu iwapo mtaniruhusu niwe mtunzi wenu kwenye baadhi ya video. Okay. Kama nitapata muda wa kufuatilia simulizi zako, nitakupa jibu. Kama inafaa, kama tutakuwa na mistake, nitakufanya uongeze juhudi zaidi. Alichekea na mimi nikacheka pia, huku Sauda akiendelea na maigizo yake. Namna alikuwa akiigiza nilikuwa nacheka sana, utazani kweli yani Sauda kaumbua vituko sio siri. Upande wa Bless alimwona Ibra akiwa na rafiki yake wakaagana, na kisha Ibra akawa anaenda uelekeo wake. Alimshangaa baada ya kumuona mwenye kumhoji. Vipi, mwenzio umemwacha wapi? Na sio kawaida yenu ujue. Alimuuliza Bless makusudi sana, akijua kabisa nami nitaongozana naye, maana mara nyingi sana tupo wote. Leo yuko busy, labda siku nyingine. Busy na nini sasa? Ni group discussion, group lao siku kama leo ndio huwa wanakutana. Okay sawa. Ila ingependeza kama mngekuwa wote. Ila kwa kuwa umefika wewe sio mbaya pia. Walianza story na huku Bless akijaribu kuweka hadithi pasikose furaha. Mwisho akataka kujua kitu cha muhimu sana kumuita Ibra, akakosa. Yaani alishindwa pa kuanzia, maana mlengwa hakuwa yeye.
Sasa kwangu imeshindikana. Ni kwamba alizungumza na kisha akatoa kadi katika begi yake na kumkabidhi.
Invitation card, graduation Ramadhani, mdogo wako anaitwa.
Ndio, ina maana haukujua ile siku umekuja.
Hatukupata hata muda wa kuulizana majina wala kutambulishana. Ila afadhali nimemjua.
Bless alijibu akiwa akamwangalia usoni Ibra. Ibra akambinya kipua chake. Bless akatabasamu sana. Muone kalivyo kadogo, lakini kako poa sana. Ibra alizungumza hivyo.
Mimi niko poa sana. Kiaje kwani?
Aliuliza na bila hata kujiangalia. Ibra alimwekea mkono begani na kisha wakaanza kutembea kurudi chuo. Maana alikuwa nje kidogo ya chuo. Upande wangu nilikaa hadi nikachoka kumsubiri Sauda. Ila baada ya kumaliza Sauda maigizo yake alikuja kwangu na huku akinichokoza kuhusu appointment niliyoikataa.
Mpuzi wewe, yaani unacheza fursa mwenzako anahangaikia. Wanahangaikia kuwapigia simu wapenzi wao wakiomba mtoko mtoko mtoko, ila wewe umechezea. Umechezea fursa. Haki tena. Yaani nakuona wa ovyo ovyo. Famasiala nini wewe? Sauda, we acha tu. Mwanzo nimevurugwa hata sielewi mimi. The way najiona kama mtu mwenye nuksi kila kukicha, sielewi. Lazima uwe nursing kama unaogopa mlango wa mapenzi. Na kuingia huwezi, wakati ndo sabuni ya nursing haziwezi kukuisha nakwambia.
Alibadili nguo zake na kuchukua mkoba, tukaanza kutembea kuelekea Don. Aende kuoga, maana alikuwa na sweat hatari.
Sauda, sio hivyo. Hivi kuna ulazima wa mtu kumpenda mtu ambaye rafiki yake pia kampenda? Usikwepe wala kupindisha. Kuna kitu tena kati ya kwako na Blessy?
Alipozungumza hivyo nikaona ni bora kukwepesha mada, ila akajua tu kabisa anadanganya. Sema akaamua tu kunisapoti, hakuwa na namna.
Mimi kila siku huwa nazungumza na Blessy, sio kabisa. Ila huwa hanielewi. Poa, ngoja tuone mwisho wake.
Kimoyomoyo alijisemea wakati tunakaribia dom. Nilimwona Ibra na Blessy wakiwa mbele yetu. Blessy aliingia dom huku akimpa ishara Ibra subiri. Wakati huo Sauda akanishika mkono na tumemkaribia Ibra kwa uoga. Haraka sana nikageuka kumpa mgongo, huku nikiuachia mkono wa Sauda kwa nguvu.
Afe, una kichaa, ndo staili gani hiyo?
Sauda alizungumza kwa sauti hadi Ibra akasikia. Ibra akanitazama. Faima aliniita. Ikamfanya Sauda aelewe kwamba namkwepa Ibra. Ilibidi nigeuke kumwangalia. Maana sasa sina njia nyingine, ilibidi tu tusogee karibu. Nikasogea karibu yake. Tulipomfikia nilimsalimia pamoja na Sauda. Akanishika shavuni na huku akiniambia, unaona raha kunifanyia hivyo vitu kweli? Nilitabasamu wakati huo Blessy anarejea kutoka dom akiwa kashikilia kitu mkononi. Alipotukuta kwenye hiyo hali alidua sana. Na kwanza aliniangalia kwa wivu, yani mpaka alihisi huenda hata mimi namtaka Ibra. Eti rafiki yake discussion imeendaje?
Discussion?
Sauda asielewe chochote akahoji kwa mshangao.
Hapana, sio wa grupu letu huyu Ibra. Ni wa grupu jingine kaka huyu.
Nilimjibu na huku nikiwa nacheka cheka. Na ndipo alipokuja Blessy na kumuita Ibra, akawa amesaidia kusolve tatizo.
Nimeipata kwa tabu sana, lakini natumai itakusaidia.
Alimkabidhi kalkuleta na kisha Ibra akaniangalia pasipo neno na kumwambia Blessy asante, na kisha akageuka kuondoka.
Wow, jamani kijana ni wa moto. Mpaka vinywele vimenisisimka, nimehisi kupagaa mwenzio. Ndio nani yenu yule?
Sauda alihoji, wote tukamkodolea macho.
Ni kaka yetu,
nilimjibu. Blessy akasema ni rafiki yetu.
Wanafiki nyie, hata majibu yenu yamepishana, msindanganye.
Sauda akazungumza na kuingia dom.
Umeenjoy leo?
Nilimhoji Blessy.
Ndiyo, yani tena sana sana, yani sana, aliniambia na huku akiwa haamini. Akawa anashika huko na huko, na tena akiwa anarukaruka kuonyesha kwamba ni furaha yake. Natakiwa nikae mbali na Ibra ili nisije kuharibu furaha ya Blessy. Ana furaha sana anapokuwa karibu yake. Mimi kama rafiki yake nafaa kumwachia kile ambacho kitampa furaha. Nilikuwa nikijisemea mwenyewe moyoni huku nikitembea kuelekea dom. Kesho yake asubuhi tuliamka na mishemishe za hapa na pale. Kila mmoja anawaza masomo na kipindi chake. Kwa kipindi chote hicho Blessy alikuwa na furaha sana. Mimi pia ilibidi niwe na furaha, japo moyo wangu haukuwa mwepesi kumuondoa Ibra. Lakini kwa forces za lazima iwe hivyo, nahitaji kuishi maisha furaha sana na amani pia. Siku isiyo na tarehe aliingia lecture akatoa kazi ya kila mmoja. Kila mmoja jumuike afanye mwenyewe. Tukapewa siku mbili ikamilike kwa kila mmoja. Kwa kazi ya kutype. Sikuwa na laptop, nilitegemea zaidi simu yangu. Lakini kwa kipindi hicho kwa haraka sana haikunisaidia, maana ilikuwa imejaa sana. Kila nikijaribu kuirestore inashindikana kwa haraka. Duh. Ukisikia kifo cha nyani miti yote huteleza, ndo leo. Kesho ndo tunakabidhi kazi. Alafu mimi bado kabisa. Nilijisemea wakati huo Blessy alikuwa akitumia simu yake. Alikuwa anaandaa kazi yake, nikakumbuka anayo laptop. Nikamfuata nisaidie. Nilimwazima mtu toka wiki iliyopita. Anatazama movie na sitaki kumwomba atanichukulia vibaya. Blessy alinijibu namna hivyo. Nilihisi kuumizwa na jibu lake, maana kwa sasa mimi ndo mwenye uhitaji zaidi. Blessy, nikimaliza kuandaa kazi namrudishia. Simu yangu mimi inanisumbua. Ni kweli mimi naweza kukunyima kweli wewe? Nimetokea tu hivyo, mtu ambaye namheshimu sana. Tunasali naye kanisani. Na aliniomba kwa unyenyekevu, siwezi kumnyang'anya. Wewe unajua kabisa mimi sipendi kutumia simu kutype. Okay, sawa, haina shida. Okay, usijali, haina shida. Nitatafuta namna nyingine nipate msaada. Uendelea na kazi. Nilimwambia na kisha nikatoka nje kujikalia katika kimbweta. Niliwaza sana. Niliwazia watu wote na wajua. Wengine nasoma nao, kwa hiyo watakuwa busy sana. Hivyo nikakosa msaada, nikaona ngoja niende kwa Sauda. Labda atanisaidia, huwa haishiwi mipango. Sasa kama simu yako mbovu tunafanya nini jamani mami? Alizungumza kwa huzuni sana na huku akiwaza na kuwazua. Ni kipi afanye? Sielewi hata kazi yenyewe ilivyokuwa jiwe, sijui tunafanya nini. Sielewi mimi yani. Nilijikuta hata natamani kulia. Max 15 sio mchezo, alafu sifai kuikurupukia. Natakiwa nifanye kwa utulivu sana. Na muda huo vipindi vingine vinaendelea. Sasa fanya hivi, indidi kazi yako, kisha mimi jioni tu nakuletea laptop na kuahidi mpaka kufika kesho utakuwa umekamilisha kazi yako. Sauda, utaitoa wapi? Wewe mwenyewe huna. Wewe unataka msaada au unataka nini yani? Unataka sio kuhusu? Subiri jioni nakuletea, wewe andaa kazi yako, andaa reference na kila kitu. Sauda, asante sana. Yaani hata sijui nisemeje. Nitakushukuru vipi nilivyokuwa na uhitaji kiasi hicho. Muone ulivyo. Ukinishukuru na nidhalilisha bwana. Mimi ni superstar baadaye hujui. Haujui kama mimi natafuta mashabiki? Usirudie tena kunishukuru bwana, mimi natafuta mashabiki, superstar ujue. Sauda, acha utani bwana. Mimi nakushukuru tu kwa sababu siku zote upo na mimi. Hata niwe, yani iwe vipi? Ah, jamani. Unanipenda wakati unanionaga chawa mwi wewe. Alirekebisha nywele zake akaondoka. Maneno aliyoniambia yalinipa matumaini sana. Haraka nikaanza kuhangaika kutafuta pointi na maelekezo ya kushiba juu ya kazi niliyopewa. Nikaenda hadi library nikiamini kabisa jioni naletewa laptop. Kweli ilipotimu jioni, Sauda akaniletea laptop na kisha akakaa karibu yangu ili nifanye kazi kwa uhakika, akiwa ananisomea mini type. Haikuwa kazi ngumu sana. Isitoshe mimi ni mwandishi. Ikitokea swala la uandishi huwa nipo faster sana. Wakati huo Ibra alikuwa katika darasa hilo nilipokuwepo mimi, nilikuwepo pia na Sauda. Aliniona nilivyobize sana, akabaki kuniangalia. Hakuondoka hata alipomaliza shughuli zake mida ya saa 5 usiku. Ndio nilikuwa nimekamilisha kazi yangu vyema kabisa. Wakati huo Sauda kashapitiwa na usingizi tayari. Nilikuwa nimechoka mikono na watu walikuwa wameshaisha mule ndani. Kiufupi tulibaki watu watatu. Nilibaki kupiga mihayo humo ndani. Nilijitahidi kujizuia kusinzia na kisha nikaanza kumwamsha Sauda amke, tuelekee tukalale. Ni majira ya saa 5:30. Sio mchezo kikweli, usiku mwingi sana. Kwani umemaliza kazi?
Ndiyo, asante kwa kunipa kampani.
Hakuna kulala. Sitakupa kampani bure, natakiwa kurejesha laptop kwa watu. Maana niliambiwa saa 2 tu ndio nimeirejesha na hisi ataniua.
Sauda, kumbe ina maana.
Nilizungumza akaona nampotezea muda, akachukua USB na kuchomeka katika simu yake. Akahamisha kazi yangu na kisha akaniambia nimsindikize arudishe laptop. Ni ndani ya chuo hicho, lakini ni mbali kidogo na bweni letu. Isitoshe ni usiku, watu wamelala. Japo sio wote, wengine wapo nje. Vipi, unaogopa kunisindikiza?
Usijali, nitaenda mwenyewe. Maana nisipopeleka leo, kesho asubuhi jua kwamba nitamkwamisha. Nitamkwamisha kweli katika mambo yake. Anaendea nayo kazini. Hapana Sauda, umehangaika kwa ajili yangu, siwezi kukufelisha,
nilimwambia na kisha nikainuka kumsindikiza. Lakini kabla tujafungua mlango kuondoka, tukasikia sauti nyuma. Watoto wa kike mkatembea tembea usiku, hamuoni kwamba ni hatari sasa? Hamwezi kwenda peke yenu, alizungumza Ibra. Ndipo nikageuka kumwangalia.
Kaka Ibra, wewe ndio ulikuwa hapa?
Alafu mimi sio kaka yako. Mimi ni kaka yake na Bless. Twendeni niwasindikize.
Asante sana kakangu, ubarikiwe. Kweli nimejifanya jasiri, lakini nilikuwa naogopa sana, naogopa hatari,
Sauda akajibu hivyo. Ibra alipitisha mkono wake kwenye shingo yangu, akawa ameweka katika bega la upande mwingine. Mimi nikaona aibu kweli. Tukaanza kutembea mdogo mdogo. Sauda ni mtu ambaye hawezi kukaa kimya, hivyo hali yetu ya ukimya ilimchosha sana. Akaanza kuzungumza kwa kuuliza yasiyomhusu.
Kwa hiyo umesema Faima asikuite kaka. Sasa unapendelea kuiteje? Ili na mimi nikuite anavyokuita.
Nilimwangalia Ibra naye akajikuta ananiangalia kwa aibu sana na uoga. Haraka nikashusha macho yangu akacheka tu. Na kisha akamjibu Sauda akiwa bado kaniangalia. Anita alivyokuwa akiniita awali jina langu kwa ufupi tu. Ibra alijibu na kujikuta napata hisia sana za ovyo. Na kwa namna alivyonishika basi ikawa ndio hatari.
Ndo nani sasa, maana mimi sijajua bado,
Sauda akahoji. Ibra napenda zaidi akiniita hivyo. Ila wewe ukiniita kaka sio mbaya. Ila sio mtu kama yeye kuniita hivyo kaka. Kiukweli hata sifurahi hata kidogo, alijibu. Nikajikuta namwangalia na tena. Baadaye kukuta kaniangalia, nikajikuta nataka kuinamisha kichwa changu chini. Tena akaniwahi, akanishika kidevu. Sauda akiwa hana hili wala lile, maana alikuwa mbele yetu. Wenzetu tulisimama ghafla tu. Na ghafla hiyo hiyo Ibra akausogeza uso wake kwangu, akanikisi. Hapo ndipo Sauda aligeuka baada ya kuona kimya. Kwa kitendo kile nilistuka sana, nikajikuta namsukuma kwanza na kisha nikamnasa kibao cha nguvu sana, maana sikutarajia. Ibra alijikuta nashika shavu lake na huku akiniangalia. Binti Sauda aliangua kicheko cha hatari sana.
Huku mimi nikijikuta kuwahi kwenda safari ambayo hata sijui ni wapi tunaelekea. Nikampita Sauda mwenyewe aliyekuwa akinicheka. Unacheka eh? Nakapenda sana, ila nikajingajinga tu kweli tena katika hii dunia. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi yetu. Cha kufanya usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila simulizi zetu.